Ejama, miongoni mwa mtoto ambaye ni kipenzi cha Watanzania, basi hutoacha kumtaja Jaden ambaye ni mtoto wa Chuchu Hans pamoja na mtu mzima Vincent Kigosi, anaitwa Ray. Ni muda mrefu kidogo nafikiri imekuwa ngumu kumuona kwenye mitandao zetu za kijamii, na nikukumbushe tu pia, huenda leo hii hapa ni moja kati ya surprise kwako kwa kukutana na story ya mtoto huyu ambaye siku za karibuni, niseme kama mwaka mmoja hivi umepita, ilikuwa ni kazi kukaa hata siku tatu tusimuone kwenye mitandao za kijamii. Kwa bahati mbaya ilikuja ikatokea tu data imezima. Yani kuna time nafikiri Chuchu Hans pamoja na Ray walikuja kama wakazimiana data hivi. So miongoni mwa vitu ambavyo viliwashangaza watu wengi ni kuona huyu mtoto ambaye alikuwa anazidi kupata namba kubwa ya mashabiki kwenye mitandao za kijamii akawa amepotezwa ghafla. Yani unajua zile hasa hapa ndio watu wanasemaga embu ugomvi wa wazazi nyumbani usimhusishe mtoto. Yani nyinyi mkizinguana, embu zinguaneni tu afu mtoto abaki peace. Yani ile sana tu vipi bwana. Lakini kwa Vincent Kigosi pamoja na Chuchu Hans ni kama ilishindikana, na watu wakanajiuliza pia kwamba kwa nini haonekani tena huyu kijana kwenye mitandao zetu za kijamii. Moja kati ya sifa kubwa ambayo alijizolea alikuwa ni mtoto ambaye ni mdogo halafu HB sana. Yani katika wale watoto wadogo wa celebrities kutoka hapa TZA Tanzania, basi hutoacha kumtaja Jaden kwa sababu alikuwa ni mtoto mdogo halafu alikuwa na muonekano fulani hivi na alikuwa na vistaili fulani ambavyo alikuwa anampiga vile. Nakumbuka alikuwa anapakwa bleach ya kutosha kichwani. Bwana, kitambo sana. Sema leo sasa hivi amerudi na hii staili nyingine ya kiduku. Bwana, of course kijana amekuwa sasa hivi anastahili kupata wachumba huko. Bwana, au vipi vipi? So kama uko na namna hivi, uko na binti yako, unaweza ukaconnect vitu hapa. Bana. Chuchu Hans na Ray sasa hivi inaonekana wamekuwa fresh tu, penzi limerudi kama zamani, japokuwa hapa katikati tulisikia story pia kwamba inasadikika penzi limerudi kitambo tu na wako poa, wanaishi fresh, ila sasa hivi imeanza kuonekana ni rasmi kwa sababu hata Ray mwenyewe ameonekana akiposti posti sana hizi picha, yani Vincent mwenyewe ameonekana akiposti tofauti na miezi fulani ambayo imepita hapa nyuma. Unajua Ray ni miongoni pia mama blaza ambao wanapendwa sana na girls kutoka hapa TZA Tanzania. Kwa hiyo fresh tu ile kiroho au vipi bwana? Nafikiri ilikuwa ni ngumu pia kuendelea ku maintain kubaki kwenye mahusiano kati yake yeye pamoja na Chuchu Hans. Lakini pia Chuchu sio kinyonge, miongoni mwa wanawake kutokea Tanzania ambao wanafahamika sana na wamekuwa kwenye mahusiano ambao wamekuwa si wepesi kuanzisha mahusiano mengine wanapoachana na mtu wao, basi Chuchu Hans pia yuko pale, kwa sababu miongoni mwa mwanamke ambaye nimekuwa nikimfahamu toka kitambo amekuwa na hiyo tabia bwana. Faima ametisha, yani Fahyvanny since ameachana na Ray hatukuwahi kusikia eti anaruka na nani wala nani. Though pia Rayvanny alikuwa anatupostia anatoka na huyu na huyu, lakini kwa Chuchu ilikuwa ni tofauti kidogo na pamoja na Rayvanny na Faima imekuwa ni tofauti kidogo. Wao wamekuwa hawana hizo za kushindana shindana. Si mnaona kinachofanyika kwa Whozu pamoja na Tunda Cappuccino, Mama Mahoteli, baba kawasha mama kawasha, inaitwa wanchi wanchi hapo au vipi? Noma sana, noma sana. Sema nimepita kwenye maoni pale, watu wengi mmefurahishwa na kile ambacho wamekifanya Vincent Kigosi pamoja na Chuchu Hans. By the way pia nikujuze mtazamaji kwamba Jaden ni miongoni mwa watoto ambao walipewa ubarozi wakiwa wadogo sana. Kwa mfano ubalozi wa maduka, baadaye nikaona hata benki zimempa ubalozi kijana kutokana na namba kubwa ya watu ambao wanamfuata kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Kiswahili fasaha wanaita wafuasi ambao wanamfuata kwenye mitandao za kijamii, lakini kwa Kiingereza tunafahamu kama ni followers, lakini kwa Kiswahili fasaha ni wafuasi. Jua neno wafuasi hili bwana kama lina ukakasi fulani hivi ndani yake. Yaani ukisikia wafuasi, kitu gani ambacho kinakuja kwenye kichwa chako? Wafuasi neno fulani zito sana. Sema fresh. So Jaden ni miongoni mwa watoto ambao sasa hivi wanamiliki followers pia wa kutosha, lakini namba ilikuja ikasimama pale ambapo yeye pamoja na mzee wake mzee Vincent Kigosi alipoamua kuachana na mkewe Chuchu Hans, penzi ambalo kiukweli pia lilikuwa linapendwa na watu wengi sana. Unajua Chuchu bana ni miongoni mwa wanawake ambao walipokonya mtu bwana. Chuchu alimng'oa Ray kwa Johari.
Alimng'oa kwa Johari pale. So Johari pia amekuwa na vichambo vyake hapa katikati, sema hawakubahatika pia kupata mtoto. So kwa Chuchu Hans vitu vilikuja vika happen. Mtu mzima Ray mpaka leo yuko na mtoto yule pale. Nafikiri Ray mpaka leo ana mtoto mmoja kwa taarifa za awali, japo na yule ni mwingi wa habari, lakini nafikiri mpaka leo mtoto tunayefahamu anaye ni mmoja huyo hapo Jaden. And because nafikiri of course tumekusogezea leo story juu ya mtoto huyu, na naamini pia utakuwa umeenjoy na ujue pia kwamba kijana yupo. Likizo imetumika fresh, ameweza kutolewa out na vitu kama hivyo. Hapo tunaona na enjoy na nini, amekuwa fresh, halafu kijana wetu bado yupo. So naamini soon tu huwe pia akarudisha kwenye mitandao zetu za kijamii, tukaendelea kuvibe naye kama ilivyokuwa mwanzo. Tuombe Mungu bwana arudi kijana wetu. Alikuwa anachangamsha sana mitandao hizi hapa za kijamii. Fresh mtazamaji, hii hapa ni Hot Chamber, kazini wako mimi naitwa Samba. Endelea kuitizama kutokea popote ambapo unaitizama hapa TZA Tanzania. Dakika ni chache mimi narudi kwa kujulisha mengine kibao.